Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ambayo kwa kweli hii ni surprise. Huu jamani king'ang'anizi kweli, kwa sababu tumeonana leo mchana, akaniambia lazima ufike Machakos. Nikamwambia nafasi hamna, akasema itakuwepo tu. Akasema kwa gharama yoyote tutakuleta Machakos. Kwa hiyo niseme tu ukweli kwamba leo nimekuja kuwasalimia. Amen. Nipafahamu Machakos, lakini tutapanga sasa semina au revival ambayo tutachukua muda angalau siku ngapi hivi? Mwezi. Au nihamie kabisa? Wangapi wanamfahamu Pastor Daniel Mgogo? Wangapi ni mara ya kwanza kabisa ndo wanaona kiumbe hiki kutoka Tanzania? Kwa wengine wote tunakutana kwenye social media. Wangapi wamewahi kufuatilia kwenye social media? Ai. Pastor, uwe na amani. Wanafuatilia lakini sadaka wanaleta kwako. Kwa sababu wote hawa walionyosha hapa hakuna hata mmoja aliwahi kunitumia hata 200. Kwa hiyo pastor, uwe na amani. Hawa wote wanafuatilia lakini bado sadaka wanapeleka wapi? Kwa sadaka nakula yeye. Kwa hiyo awe na amani. Leo nataka nizungumze vitu vichache. Vitu vichache wakati nawasalimia. Nataka kwa sababu pastor amelazimisha, ameforce. Nilisikia mwimbaji mmoja anasema huu ni mwaka wa kuforce. Kwa hiyo pastor ameforce kwamba leo niwasalimie. Leo kwa sababu tumechelewa, lakini naamini kesho tutaanza muda mzuri. Amen. Leo nataka tu tutafakari kidogo tu. Tutafakari hii mistari ambayo Yohana aliandika. Anawasifia vijana. Nataka ni tujaribu kumwangalia Yohana wakati anaandika, anawasifu vijana, tuone kama hizo sifa zinafanana na hao anaowasifia au hebu waraka wa kwanza wa Yohana, sijui kama umewahi nafikiri umeusoma sana, lakini leo nataka tutafakari kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili, tutafakari ile mistari miwili, si ndio? Ule wa 13 na 14. Ile mistari Yohana ameandika, kuna wakati najaribu kutafakari, lakini naona kwa umri wake alikuwa sahihi. Ukisoma ule mstari wa 13 anasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Hiyo achana nayo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mnamjua Baba. Hiyo inasindikiza vijana. 14 anasema nawaandikia tena ninyi akina baba Kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Tumewasikia. Lakini nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu muna nguvu, halafu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Jehova Mungu wetu, umetuleta mahali hapa kwa sababu na ujumbe wa kusema nasi. Tuko tayari kukusikia, neema yako isitupite. Tumeahirisha usingizi na shughuli zingine ili tukusikie wewe, na hakuna siku tumekusanyika mahali hapa ukakosa ujumbe wa kusema nasi. Hivyo tunaamini liko neno ambalo unataka kuliachilia kwetu, nasi tuko tayari kulisikia hilo neno ili lifanyike tiba na uponyaji katika maisha yetu. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen. Mtavumilia kidogo Kiswahili cha Tanzania kwa sababu mnajua Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaugulia Kenya, halafu kikaenda kulazwa ICU Uganda, Rwanda na Burundi, kikafa kikaenda kuzikwa Kongo. Kwa hiyo mkiona Kiswahili changu ni kigumu kidogo, mtavumilia. Amen. Muko tayari? Tujaribu kwa kuangalia haya maneno tuliyoyasoma. Wanatheolojia wanajua wakati Yohana anaandika alikuwa ni mzee, na kwa sababu alikuwa mzee alikuwa ameshasahau vijana, alisahau lifestyle ya vijana, mpaka anasema eti anawaandikia vijana kwa sababu kwanza wana nguvu, sio nguvu ya kunyanyua vyuma, lakini wana nguvu kwa sababu wamemshinda yule mwovu. Vijana muko hapa? Nilikuwa nafundisha semina mahali fulani kwamba hawa jamaa wana akili nyingi sana. Ukifika wakati wa uchaguzi, vyeo, huduma, wanasema vijana ni kanisa la kesho. Wanasema vijana ni kanisa la kesho, kuhofia vyeo vyao, ili msiwe mnavikodolea macho, msubiri kwamba nyie ni vijana wa kesho, kanisa la kesho. Ila mitambo ya kanisani mfunge leo, kupanga viti mpange leo, shughuli mbalimbali zote leo, yani mambo yote leo. Ila ikifika wakati wa vyeo vyeo, uchaguzi nini, nyinyi ni kanisa la wana akili hawa. Lakini mimi ninajua tunapozungumza vijana, vijana ndiyo kanisa la sasa. Amen. Vijana ndiyo kanisa, na ndiyo maana unisikilize kwa makini sana. Ndiyo maana ukitaka kupima kanisa ukuaji wao wa kiroho, usiwaangalie wazee. Yaani ukitaka kupima kwamba ili kanisa liko spiritual, wako deep kiroho, usiwaangalie wazee, kwa sababu wazee asilimia kubwa ni watenda dhambi waliolitaya. Kuna vitu ambavyo wazee wangetamani kufanya, lakini umri wao umekataa. Umewahi kuona nyewe wasichana mkipita mahali mbele ya mzee ambaye umri umeenda, anakuangalia alafu anakuambia ingekuwa enzi zangu. Maana yake ni malaya aliyestaafu, kwa sababu umri unamkataza. Sasa ndio maana ukitaka kujua picha ya kanisa mchungaji analitunzaje, usiangalie wazee, angalia tabia za vijana walioko hapo kanisani. Hizo tabia za hao vijana zitakupa picha Kama hilo kanisa liko rohoni au liko mwilini. Yaani ukiangalia wanavyoishi vijana, wanakupa picha ya mchungaji anawalisha chakula gani. Amen, mnanielewa? Kwa hiyo ndio maana tunapofundisha habari ya vijana tunataka mambo makubwa matatu yatokee. Mambo makubwa matatu yatokee. Amen. Moja, tunajua kwamba wanaoweza kutulindia ushuhuda wa kanisa ni vijana. Kwa hiyo tunawafundisha waishi maisha ya kimaadili ili kulitunza kanisa lisionekane la hovyo. Unanisikia? Ndio maana kijana, mahali popote unapotembea, chochote unachokifanya bila wewe kujua, unaliwakilisha kanisa. Yaani chochote unachokifanya kwenye akili yako ujue unaliwakilisha kanisa. Yaani umelibeba kanisa mgongoni. Ngoja nikupe mfano michache usichukie. Umewahi kuwaona kuna baadhi ya makabila yanatukanwa? Lakini yanatukanwa sio kwa sababu kabila zima liko na matatizo, ila yuko mtu kwenye lile kabila alifanya ujinga akaliwakilisha kabila zima. Amen. Umewahi kuona watu ambao makabila, watu wasafi, utasikia yani wewe ni msafi kama, na ukiwa mchafu wanasema mchafu kama. Yani unawakilisha kabila bila wewe kujua. Kwa hiyo hata kanisa na lenyewe, mahali popote kijana unapokuwepo, ujue umelibeba kanisa mgongoni. Nilikuwa nafundisha mahali vitu vya kawaida sana kwamba hata ukienda kwenye sherehe hizi, the way unavyopakua chakula unaliwakilisha kanisa. Ukipakua chakula Mlima Meru, wanataja kanisa lako, wanasema yani watu wa kanisa fulani wanakula hao, wakati uko peke yako hapo, na wala sisi hatujakutuma. Ni njaa zako ndo zimekupelekea uwe na uroho na uchoyo wa kubeba chakula kingi, kusahau na wenzako. Kwa hiyo the way unavyopakua chakula unawakilisha nini? Kanisa. Yaani chochote unachokifanya unawakilisha kanisa. Ndio maana tunaposema uishi maisha ya kimaadili, yani ulitimize ili andiko linasema vijana mmemshinda yule mwovu. Maana yake unapoishi maisha ya kimaadili katika yale mambo matatu. La kwanza, kazi ya kijana tunatarajia akiishi kwenye maadili. Mnayajua maadili? Maadili maana yake ni? Aya, tuseme kwa Kiingereza maadili maana yake nini? Discipline. Yaani kwamba unaishi according to, yani unaishi maisha ambayo yanambeba Kristo katika maisha yako, yanambeba Mungu katika maisha yako. Yani wewe unakuwa ambassador. Ndio maana wale hawa ambassador wetu ambao wanaenda kuwakilisha nchi mbalimbali, kabla hawajaenda wanamwambia wewe ni mwakili, ni balozi wa Kenya. Kwa hiyo ukafanye vitu kama Mkenya. Ukifanya vibaya taifa zima litaangaliwa kwamba halifai. Kwa hiyo kijana, tunategemea wewe ni balozi, wewe ni mwakilishi. Kwa hiyo mahali popote unapotembea una kanisa mgongoni. Chochote utakachokifanya kitaonekana, yani umepewa mandate au umepewa uwezo wa kukifanya kutokana na kanisa. Unaona shida iliyopo? Mwangalie jirani yako, mwambie usituchafue. Ukifanya vibaya nachafuka na mimi.
Amen. Mwambie ukifanya vibaya unanichafua na mimi ambaye sihusiki. Ndio maana tunapofundisha maisha ya maadili, yani kijana na maadili, kijana na maisha safi, sio kwa ajili yako mwenyewe. Yani unaishi maisha matakatifu. Habari ya kuishi maisha matakatifu, usifikirie kwamba tunakufundisha ili ukiishi maisha hayo yakusaidie kwenda mbinguni. Nimesema mbinguni utaenda, si ni kwa baba yako? Kwani mtu akienda kwa baba yake kuna shida gani? Lakini tuko na ajenda nyingine nyuma ya hiyo, nyuma ya hiyo ambayo tunakuhubiria kwamba ukauone ufalme, lakini nyuma yake tuna ajenda nyingine. Amen. Tuna ajenda nyingine kwamba ukiishi maisha matakatifu, yani pia utakuwa umetusaidia sisi, pia umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Amen. Najua mawazo yamehamia kuogopa upepo. Si nimewaambia hamna haraka ya kwenda mbinguni, umeona ulivyomuoga. Si upepo unataka kukusaidia ufike kwa baba yako, na kumbe huna haraka. Nasikia huko watu wanakemea, shindwa shetani, nyamaza kimya, hafi mtu hapa, hakuna atakayekufa, msijali. Amen. Nika upepo kanapita pita hapo nje. Wanaume wenye nguvu, kama kuna vitu vya kuokoa, mwende mkae hapo alafu muviangalie. Amen. Niendelee kuhubiri au tusubiri upepo? Mnanisikiliza kweli kabisa? Kwa sababu mimi sio TV unaiacha sebuleni bado inasema ndugu wasikilizaji na watazamaji, kumbe haupo. Wala sio redio ambayo unaiacha inaongea inasema ndugu msikilizaji, kumbe umeiacha peke yake. Mimi mahubiri yangu yako kwenye sura yako. Nikiangalia sura yako ndo napata message. Amen. Kwa hiyo naziona sura zenu zimefunika notes. Yaani ziko na wasiwasi na mvua hii inapita. Amen. Mwambie jirani yako tuko salama tu. Amen. Kwa hiyo tunapohubiri kwamba uishi maisha ya maadili mema, usifikirie tu kwamba tunakufikiria habari za mbinguni. Mbinguni nimekuambia ni nani? Ni kwa baba yako. Tunachokitaka maisha yako yakikaa sawa, ukikaa vizuri kwenye maadili, sisi pia tutasaidiwa na wewe. Utakuwa umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Unajua hamjanielewa. Ngoja nitoe mifano michache ili uweze kuelewa. Kwa mfano, vijana mko hapa? Hebu assume au fikiria kama tuwe na kijana ambaye hajaokoka kweli kweli tayari. Hii ni kuepusha majaribu. Siku hizi mabinti mnachezewa. Yaani kijana mmoja ana wachumba 7 hapa kanisani. Wote anawaahidi nitawaoa, nitamoa, nitakuoa. Kwa hiyo unakuwepo kanisani, unaimba kwa juhudi, unajua tayari maombi yamejibiwa, kumbe tapeli wala halina mpango. Na unajuaje kwamba ni krokodailo? La kwanza atakataa msiende kwa mchungaji. La pili anaanza kuomba vya kuomba. Nimesahau jina. Anaanza kuomba vya kuomba. Nimesahau jina. Mbona mnacheka, mnavifahamu? Yaani ukiona ameanza kuomba vya kuomba, huyo ni crocodile, huyo ni mamba. Kwa sababu kwa nini kabla ya ndoa anaomba vya kuomba kabla ya ndoa? Biblia iko clear, inasema kama mtu nawaka tamaa na uoe. Sasa kwa nini hataki kuoa? Anataka kuomba vya kuomba. Kama wewe ni mtu mzima tayari, umemaliza shule, uko tayari, anakaa miaka yote kufanya nini wakati yeye ni dhaifu? Kwa nini asimwambie mchungaji tufungishe ndoa, mi niende? Amen. Ndio.
Sasa na nyie mabinti mnajiregeza, mnafungua mageti, mnafungua milango, unasema si amesema he is my husband to be. To be. Mwisho anakuchezea kwa sababu muko saba, wote amewapanga foreign. Yaani Jumatatu yuko na mwingine, Jumanne yuko na mwingine, Jumatano yuko na mwingine. Yaani muharibifu. Na wengine hivi na ubiri wamebadilika na sura. Kama umekaa karibu na kijana wa kiume, angalia body language, angalia macho yake. Ukiona macho yake yamebadilika, huyo ndio crocodile, ndio mamba. Vijana wa kiume muko hapa, umeharibu wangapi? Umewapromise wangapi? Ndio maana hapa nikisema mtu asimame amshike mchumba wake, watu hawatainuka, kwa sababu anajiuliza nimshike yupi kati ya wale watano, nimshike yupi? Tukimnyanyua kijana mmoja hapa tuseme taja jina la mchumba wako, atakavyojikanyaga. Oh, unajua, oh, tunajua kitu gani we mamba wewe? Tunajua kitu gani? Umewapanga watoto wa watu hawafahamiani. Unajua nyie vijana wa kiume munaharibu hisia za hao mabinti, mnatuumizia mabinti zetu, mnatuumizia kwa sababu wengine mbali na kuangusha kwenye dhambi, lakini mpango wa kuwaoa hamuna. Nenye mabinti, binti zangu, kabla sijahamisha wembe, ngoja nizungumze kidogo. Kabla sijahamisha wembe, ngoja nizungumze kidogo. Sometime na wewe uwe maziwa ya supermarket, uwe maziwa ya maduka yale ya maduka makubwa. Umewahi kuyaona maziwa rara yaliyo dukani? Kuna mnunuaji yeyote aliyemuuliza mwenye duka, haya maziwa rara yako vizuri? Hapana, hebu nionje. Uliwahi kuona mtu anaonja maziwa rara kwenye supermarket? Ukiyataka chukua kale nyumbani. Sasa na wewe unajifanya kama maziwa ya sokoni mnadani. Maziwa yale yanatembezwa kwenye plastiki. Sisi tulikuwa na tabia moja nilipokuwa kijana, maana sasa ni mtu mzima. Tulikuwa tunaenda kwenye masoko, mnawakuta wale wamepanga maziwa. Kwa unaanzia kule, unashika jagi kabisa. Mnafahamu jagi? Unashika, unamwambia mama, maziwa mazuri. Anasema nionje. Unaonja. Unaenda kwa na wewe unaonja. Unaonja. Pako kafike kule mwishoni tumbo limejaa. Unatoroka na kajagi kako sha. Unasubiri tena siku ya mnada ya soko. Unakuja tena. Kuna vijana sio wanunuaji, ni waonjaji. Yaani kuna vijana wangepewa jina la Kiingereza wanaitwa tester. Yaani wao kazi yao ni kutest. Sasa na wewe binti, na wewe utafikiri maziwa ya kwenye plastiki. Kila kijana onja, huyu anakuja onja, huyu onja. Mwisho watakuchakaza kabla hata ya mnunuaji wa kweli hajafika. Mnunuaji wa kweli anakuja kununua, plastiki ilishaisha. Hai. Unajua lazima ujue wewe ni mke wa mtu ajaye. Huyo lazima mtunzie maziwa yake, umtunzie mfuko wake, umtunzie maziwa rara kafungue yeye. Sasa wewe hata mfuniko ulipotea. Hai. Hebu kama umekaa karibu na binti muulize, mfuniko upo au ulipotea?
Jua nikihubiri hivi watu wanasema huyu ni mchungaji kweli, anaongea haya. Sasa ulifikiri nikifundisha vijana nisemeje? Niwafundisha habari za kulima nyanya? Niwafundisha habari za kupalilia michungwa? Maadili. Mambo matatu ambayo vijana tunataka muyafanye. La kwanza, mlinde maadili, kwa sababu mmelibeba kanisa. Mabinti, mnanisikia? Kama uligeuzwa uwanja wa mazoezi wa vijijini, kuanzia leo jipandishe viwango. Amen. Wewe huwezi kwa nani? Unajua hawa vijana, nyie mabinti hamjui, kuna kipindi wanakaa meeting, wanakuwa na vikao, wanasema ukitafuta kabinti ambako hakasumbui, ukitamka naku kanamalizia penda. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona vijana wengi wanakufuatafuata, unasema I'm beautiful girl. Ina maana nyumbani kwako una kioo? Una beautiful wa wapi? Yaani wanakufuata kwa sababu wameambiwa wewe, wakisema tu naku unamalizia penda. Yaani wewe ni mteremko. Ndio maana kuna vijana wanasema akikukataa fulani, nenda kwa mganga au nenda kwa pastor kafanyiwe deliverance, kwa sababu yule ni binti ambaye hajui kukataa. Sasa wewe binti wa maana, kanisa linakutegemea, alafu unakuja kuliwa kirahisi na hawa makrokodailo hawa. Kwa nini wanakuharibia maisha? Yaani nataka nikwambie, hawa wakiharibu maisha yako hautawaona. Akiwa na kutafuta anasema hatukipata ball, mimi sina shida, mimi siwezi kukataa damu yangu, mimi. Mpe sasa, alafu baadaye umwambie baby, surprise. Surprise nini? Niko na ball. Anasema nani? Ya nani hiyo? Si ni ya kwako. Mimi. Wewe ni maraya. Umegeuka tena kutoka baby kwenda maraya. Anasema hiyo mimba sio yangu. Unajaribu kumwelezea sina mtu, anasema wewe peleka huko. Ndio maana kuna vijana wengi wako hapa. Mbingu mtaisikia, hamtaiona kamwe kama hamtatubu. Wamewapa watoto watu mimba afu wanakataa. Unafikiria hiyo dhambi itaisha? Siku zote dhambi ni mbegu. Yaani dhambi ukiifanya ni mbegu, utakuja kuivuna mbele, na wewe utakuja kuoa, utakuja kupata watoto wa kike, watakuwa, wataingia sokoni na wenyewe watashughulikiwa, watapewa mimba. Unaanza kusema mimi aliyepata mimba nakata kichwa. Wewe cha kwako walikikata saa ngapi? Yaani kuna vitu unavifanya unafikiria kama unawaharibia watu, lakini unapanda mbegu. Amen. Na wengine tena, bahati mbaya, pasi ameshasema hapo, wengine ndio wanafanya dhambi mbili. Ya kwanza kuzini, ya pili kutoa mimba. Sasa nikwambie binti, ukitoa mimba usijidanganye kwamba we ni binti. Wewe ni mama mfiwa aliyefiwa na watoto wake. Usijiondoe kwenye kundi la mabinti. Wewe ni mama aliyefiwa, kwa sababu hiyo dhambi uliyoifanya usifikiri inapotea. Amen. Lakini wanaotengeneza hii ni vijana, vijana wa kiume. Mnafanya sarakasi na mwenzako, matokeo ya sarakasi unayakataa. Mwisho binti anajiuliza, kama baba yake ameikataa, mimi nitalea na nani? Anaingia kwenye dhambi ya pili. Ndio maana tunawaambia ishi maisha maadili, yatakusaidia, kwa sababu haya mambo yapo, yasubirie wakati wake. Kama una hamu ya kuolewa, hao wanaokudai waambie nioe. Mimi nimeiva, nasubiri kuliwa, lakini siliwi porini. Naliwa baada ya mchungaji kutia sahihi na mimi kutia sahihi kwamba nenda binti yangu kaliwe kwa amani, nikaliwe nyumbani, sio mtu nachezewa hovyo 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 mitaani.
Mmoja aliniambia, "Pastor, kwa nini unaongea maneno magumu?" Nikasema, hivi unavyoviona hivi vichwa vya kuhubiri maneno rahisi. Mwangalie jirani yako, muulize, hicho kichwa hicho ni cha kuhubiriwa maneno soft? Kuna vichwa vilishashindikana, vinatakiwa nyundo. Nyundo inalia ndee mpaka tukitoka hapa unamtafuta mwenzako kwamba sasa tunafanyaje, tunaendelea au ndio mwisho? Sasa kama ni krokodailo litakwambia, wachungaji ndio wako hivyo, wanaongeaga hivyo hivyo, sisi tuendelee. Na bahati nzuri, kila neno linalonitokaga kinywani haliendi bure, lina mlengwa, lina mlengwa ambaye, yani neno linafika linagusa. Na hata hivi nahubiri, moyoni mwako nasema, ya Pastor, you are right, ni mimi, ni mimi nimechezewa, nimechezewa. Na bahati mbaya, kama mchezeaji naye yuko humu, mnaangaliana kwa jicho la pembeni, unamwangalia kwamba haya mahubiri anaelewa, unamwangalia kwa jicho la pembeni, unajua. Na mimi nataka nikwambie pastor, tukimaliza hii section ya usiku, vikao vitaendelea nje. Ukiona watu wako wawili, usijiulize wanajadili nini, ujue tu wanachokijadili, uelewe. Kwa hiyo mabinti, be careful. Munaishi nyie ni swara katikati ya simba, swara katikati ya chui. Lazima uwe makini. Hawa vijana muwe makini na hubiri haya, kwa sababu mimi nimekuwa baba yenu na uzoefu, najua wakiwachezea watawacha na majonzi, watawacha mnalia, alafu hilo lenyewe likrokodailo linaenda kuoa mwingine kabisa, alafu anakuja kumleta kanisani. Pastor, nawaambia shangilia. Nashangiliaje shetani huyu? Namshangiliaje Boko Haramu mharibifu? Kwa be careful. Kwa tunapohubiri habari ya kuyalinda maadili, Biblia imesema mmemshinda yule mwovu. Tunapohubiri habari za kumshinda yule mwovu, sio tu kwamba kwa sababu ya kwenda mbinguni, lakini pia utusaidie kututunzia maadili ya kanisa. Mmenisikia mabinti? Upande wa pili, upande wa pili. Amen. Hebu imagine pastor, uko na kabinti kanisani, hakajaokoka, kilicho kaleta hapa ni kuwinda vijana wa kiume. Hawa vijana wetu wataponea wapi? Kuna tubinti kazi hatufanyi, biashara hatufanyi, lakini tunataka smartphone, tunataka sijui simu ya macho matatu, tunataka sijui kuvaa nguo za gharama. Unamuuliza, unazipata wapi? Wewe sio jini. Unapaswa uwe na kazi ya kufanya. Hana. Anawasakama vijana hawa. Vijana wengi, Bishop, yani wanapaka sasa hivi maduka yao, wengine wamefilisika, wengine biashara zimeharibika, wanakuja kulia hapa, "Baba, ombea biashara yangu." No, sio ombea biashara yako, kemea umalaya wako, kwa sababu ndio unaokufilisi. Hawa mabinti ni hatari, ni viumbe ambao hawana shukurani, hawana huruma. Ndio maana niliwaambia vijana mnaobeba mabinti hawa kwenye bodaboda, kabla hujapanga gia, akulipe kwanza, akupe pesa yako, akae nyuma ya pikipiki, bodaboda, motorcycle, akiwa amelipa. Hawa ni hatari, wanajua tekniki za kukulia umbebe bure. Akiona nakaribia kufika, anakukumbatia. Unamuuliza nini? Anasema, "Nasikia kizunguzungu."
Unajiuliza kote kule tumetoka hakuna kizunguzungu. Kizunguzungu kime anakukumbatia, anakuegamia, kama na nywele zake zinakuja shingoni, kijana anabadilika. Badala ya kuingiza gia mbele zinarudi nyuma za kwenda nini? Badala ya kushika breki anashika accelerator, yani hajulikani hata anaenda wapi. Anamfikisha huyo binti, badala ya kuomba hela anaomba namba ya simu. Unajiuliza, wewe unafanyia Safaricom, unafanyia Airtel, kwamba unafanya usajili, una register namba za watu, unaomba namba za kitu gani? Kwenye hiyo pikipiki hujaweka maji, umeweka mafuta. Ndio maana unashangaa waendesha bodaboda, kilichojaa kwenye simu ni namba za mabinti. Na nyie mabinti, hebu kweni na huruma basi. Kweni na huruma. Hawa vijana wanapambana na upepo, wanapambana na nini? Na wengine hizo bodaboda sio zao, za matajiri. Wanatakiwa warudishe pesa. Unashuka ulipi? Hivi tukikuita jini la Machakos tumekosea kweli? Wewe si jini ambalo linafilisi vijana. Unaanzaje kupanda pikipiki ya mtu bure? Unaanzaje kwenda kwenye duka la mtu ukachukue viatu bure, mawigi bure, sijui nini bure, sijui nini bure? Unachukua vya bure bure tu. Unafika hapo unasema hiki kiatu shilingi ngapi? 2000. Ngoja nijaribu. Sasa si ujaribie kule, anakuja kujaribia karibu yako. Kimenitosha. Mwisho mwanaume anasema kwa hiyo hii, lakini hela sina. Ya, nenda nayo. Wa kwanza akameondoka nacho, wa pili. Na faida ya duka ni ndogo sana. Akiondoka na kiatu kizima, hivi viatu 10 utauza bure, kwa sababu faida imeshaenda. Ndio maana niwaambia vijana, kama una kichwa kibovu, usiuze vitu vya hawa jamaa. Usiuze hivi vitu ambavyo wanavaaga hawa. Usiuze viatu, sijui mawigi, sio vitu gani. Badilisha. Badala ya kuuza nguo, viatu, uza mawe. Uza misumari na simenti. Uza vyuma chakavu. Uza vitu ambavyo hata kifika pale anakuuliza, unauza mbao? Mwambie 2x4, nikupe ngapi? Unauza mawe? Nikupimie kokoto. Nikupimie. Asa wewe unauza vitu vyao wakati kichwa chako kina virus. Watakufilisi hawa. Unaweza ukasema, Pastor, kwa nini unahubiri maadili? Ngoja nikwambie, hivi vitu viko connected. Ukitaka prosperity, ukitaka kuendelea, ukitaka kuwa na maisha mazuri, lazima na utakatifu uwepo. Kwa sababu utakatifu ndio unalinda mali zako. Usipokuwa mtakatifu, dhambi itakufilisi. Amen. Dhambi itakufilisi. Hawa viumbe ni hatari hawa. Nataka smartphone, nataka sijui nini, nataka ya macho matatu, nataka unamuuliza unafanya kazi gani? Hela sina. Jini kwa kweli hili. Ndio maana kuna vijana hapa hawana hata simu hiyo ya macho matatu. Hawana smartphone. Yeye anatumia kale kaka simu kakilia utafikiri fuso inarudi nyuma. Alafu smartphone amemnunulia binti. Simu ya maana binti. Badala hata mnunulie mama yake. Mabinti, iwe nina huruma. Muna wafilisi, alafu baadaye unasema siwezi kuolewa na asiye na hela, nataka mwenye hela. Wewe unazo? Wewe una hela. Aliyekwambia wewe ukiwa na hela mkaoana na asiye na hela, si utamsaidia? Yaani wewe unataka kijana mwenye hela. Umemuuliza baba yako alivyomuoa mama yako, walikuwa na hela? Kwanza ngoja niwaambie, mabinti wengi hamjajua. Kuolewa na mwanaume aliyekamilika kila kitu, hautakaa uwe mke, utakuwa mfanyakazi wa ndani miaka yote.
Sasa pasi tunamaanisha nini? Sasa wewe mtu umemkuta TV ipo, nyumba ipo, gari lipo, kila kitu kipo, kila kitu kiko hapo. Yaani wewe utakuwa unaagizwa tu. Ukifungulia nani TV, hey, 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 usifungulie hivyo itaungua. Ukifanya hey, hey, usibamize mlango utafyatua kitasa. Ukifanya hey, hey, usifanye hivi, usifanye hivi. Hey, hey, hey. Yaani kila wakati wewe ni hey, hey. Umewahi kuona mwanamke ambaye alimkuta mwanaume na magari, akikaa kwenye gari ni kama kuku ameroa na mvua. Hawezi kuongeza volume ya muziki hata kama naupenda. Anabaki tu, huo muziki naupenda. Unaweza kuniongezea ka volume? Kwa sababu kila kitu ulimkuta nacho. Kuna faida. Ndio maana nawaambiaga hata Wakristo, hakuna nguvu kubwa kama kusali kwenye kanisa ambalo umechangia ujenzi. Yaani ukichangia ujenzi una confidence. Unacheza muziki huna hakuna. Kwa sababu ukiangalia juu hakuna kinachokusema. Hebu imagine uko hapa hujawahi kuchangia viti. Hivi ukikaa kwenye hicho kiti kinakwambiaje? Kiti kinakwambia kaa vizuri, hujanichangia. Yaani ukiangalia huku juu, sijui vyombo si vitu gani vinakwambia hey, shut up. Umenichangia nini unaniangalia? Yaani kama ni kama kuishi na binti ambaye hujamlipia mahali, huna uhuru. Huna uhuru, binti hujamlipia mahali unakaa naye. Akisema naenda msibani, unahisi kama tapotelea huko huko, maana hujatoa chochote. Huwezi kudai chakula, huwezi kudai maji moto. Yaani ukitaka maji moto unazunguka, unapitia Nairobi, unazunguka Mombasa Road ndio ufike hapa unadai maji. Hii, leo kuna baridi. Anakuambia kwa hiyo unaweza kulala bila kuoga. Kumbe unadai maji. Amen. Amen. Mabinti, hebu kuweni na huruma na hao kaka zenu. Kaka zenu hawa wanafanya kazi, wanajituma. Sasa wewe ndio usiwe jini wa kufilisi. Unaenda dukani huna hela, unategemea utapewa kwa njia gani? Unajieleza matatizo kwa kaka ambaye sio kaka yako, sio ndugu yako. Unajieleza yani hapa na maisha magumu, yani nilikuwa nataka nini, hata ile nani imetoboka, nilitaka kununua, sijui nini na nini. Mwisho kijana anajiuliza, sasa nikununulie mimi alafu waka wengine nitakununulia, lakini nione inavyokutosha. Na unajua akiona inavyokutosha kinachotokea ni kwenda kuogelea kwenye ziwa la nani? La mamba. Kwa sababu huna shughuli alafu unataka upewe. Ndio maana hata niliwaambia kwenye uchumba, vijana usithubutu kusomesha viumbe hawa. Yaani kwenye uchumba hata zawadi usimpe za thamani. Mpe tu zawadi tudogo tudogo, ili hata kikuacha visikuume, visikusumbue. Asa wewe unamnunulia gari mchumba, unampeleka university mchumba, unamfungulia saruni mchumba, alafu mwisho anakuacha. Nilikwambia akitaka kusomeshwa mpeleke Bible school. Peleke Bible school ili hata kikuacha aenda kamtumikie Mungu. Kuliko unampa vitu vya gharama, unamsuka nywele za gharama, huyo ni mtoto wa watu, hujakabidhiwa bado. Akitaka muoe ndo uanze kumpeleka shule, maana ni wa kwako tayari. Akitaka yani awe wa kwako kwanza ndo mtumie gharama. Unampeleka kumpeleka shopping Nairobi, anarudi na nani, amekula 50,000 zako shopping. Unasema my wife to be. Viumbe hawa ambao wanabadilisha wanaume kama bodaboda.
Wakishusha huyu wamepakia huyu, wakishusha huyu wamepakia huyu, mwisho watakushusha, alafu unaanza oh, sumu iko wapi? Wewe umekuwa panya. Ulianzaje kujiingiza kwenye mambo ambayo hayastahili? Maadili. Najua mmechoka. Ngoja, hizo zingine tuna nini kesho. Ngoja nimalize hii. Tunaposema maadili, moja, tunakuokoa wewe kwa maisha yako ya mbele, kwa sababu wengine wenu mko hapa, hautajua utakuwa nani, haujui. Sasa hivi unafikiria utaishi maisha hayo. No, kuna watu hapa mtakuwa magavana, kuna watu hapa mtakuwa maseneta, kuna watu hapa mtakuwa wabunge hapa, kuna watu hapa mtakuwa wachungaji na mabishop hapa, kuna watu hapa mtakuwa na makanisa makubwa, wengine mtakuwa waimbaji wa kutisha. Lakini kama haujalinda maadili yako, hicho kitu umejiwekea mabomu ya siku zijazo. Kuna mtu kijana mmoja alikuwa hivyo hivyo, taandika watu mimba, nakataa, taandika, nakataa, piga, nakataa, akaacha. Baadaye Mungu akamuita. Unajua Mungu anaitaga tu. Mungu hamuiti mtu kutumika sio kwa sababu ya utakatifu wake. Mungu anaangalia courage, anaangalia nguvu ya huyo jamaa. Ndio maana usingetegemea Paulo aitwe kuwa mtume, na alihubiri kuliko wale waliokuwa wapole. Usingetegemea akina Petro na kiherere chao wawe miongoni mwa wanafunzi. Lakini huyo huyo pamoja na usumbufu, na ndiye alikuja kukata mpaka sikio la mtu. Kwa sababu gani? Background yake alikuwa mzerote, watu wa vita, watu wa mapanga. Ameitwa na Yesu, mapanga yako kichwani. Kabla hayajakamilika kakata mtu. Alafu Yesu nampenda sana. Wangekuwa wachungaji wetu alishafukuzwa Petro. Unakata sikio la mtu. Wachungaji muko hapa, rafiki yangu. Mungefanyaje? Mungemwacha aendelee, amekata panga kichwa. Lakini Yesu alijiuliza, nimefundisha miaka 3, lakini nifukuze kwa panga moja na msamehe. Lakini alikuwa mkorofi, Mungu akamwita. Kwa hiyo kuna watu mko hapa mmezaza zaza, lakini ipo siku Mungu atakuita. Huyo mchungaji na yeye akaitwa, kawa na kanisa kubwa, Mungu akampa upako sio wa kawaida, lakini ana watoto watatu aliozaa zaza kule. Wale aliozaa nao wakampigia simu, baba hongera, tunasikia siku hizi moto na waka, tunasikia una watu wengi. Wakamwambia usisahau pia kuna memba huku, kuna memba. Wakawa wanamuitisha hela kila Jumapili. Ibada ikisha tu wanajua tu hii sasa amemaliza ibada, wanamuitisha. Akisema jamani, asa, kama huwezi kututumia tunaleta huyu memba wenzake wamchangie. Sasa ukimleta umeniharibia. Asa tuma. Wakawa wanamuitisha hela. Fikiria wako watatu, huyu anaitisha, huyu anaitisha, huyu na hawezi kuwanyima, watawaleta. Na bahati mbaya tutoto twa kuiba una copy na kupaste. Yaani mtu hawezi hata kutukataa, maana umekopi na kupaste. Kakiletwa kanisani kila mmoja atasema hey, hey, hey. Aliteseka mpaka alipoamua kumwambia mke wangu, ngoja tu nitubu, kwa sababu sasa nakaribia kufa kwa stress na misongo ya mawazo. Akasema hivi umegundua kitu mke wangu? Tunapata sadaka lakini hakuna kinachofanyika. Unaelewa ni nini? Niliwahi kufanya dhambi. Na wale watu ndio wanaonitesa. Na wanasema nisipowatumia hela watakuja kukuambia. Na mimi wewe nakupenda. Wale walikuwa take away tu. Lakini hawakuwa jiko. Wewe ndio jiko langu. Sitaki nikupoteze. Mama kapaniki hapo. Lakini mwisho akajiuliza, hata nikisema namwacha, haya namwacha, mimi nitaishi hivi hivi mpaka kufa, bado sijazeeka, mwili utahitaji, nitampata wapi mwanaume bikira? Si maana yake nitampata tena aliyeachwa. Wacha niendelee na pepo wangu naye mfahamu.
Maadamu ametubu, niamini amemtubu. Wale wakaanza kuma, hey, hera, akasema hamuna. Hey, tutamwambia, akasema wamwambie tena, yuko hapa, ongea naye. Wakajua siri imeshaharibika. Lakini mpaka amefikia hatua hiyo, ameteseka kweli. Kwa hiyo linda maisha yako, ujui baadaye utakuwa nani. Leo unajiona ni mtu wa kawaida, miaka michache ijayo utakuwa bilionea wa Machakos. Utakuwa mtu ambaye una hadhi yako na status yako. Hao unaochezea leo ndio watakuja kukusumbua. Wataita vyombo vya habari kwamba tutakutangaza. Ndio unakuta watu wengi waheshimiwa, wengine ni wabunge, wengine maseneta, wanagharamia dhambi walizozifanya wakiwa vijana. Kwa hiyo mkiona pastor analeta wachungaji mbalimbali hapa, lengo ni kuwatengeneza kwa future yenu. Kwa sababu kijana lazima uanze kuishi kwenye future yako. Ujue, uanze kuona mke mbele, uanze kuona mume mbele, uanze kuona watoto mbele, uanze kuona wote hao watahitaji. Kwa hiyo lazima uanze kujilinda na maadili, mbali na kanisa kulitunzia heshima, lakini we mwenyewe future yako itakuwa iko salama. Kwa sababu niliwaambia, ndo namaliza pastor, niliwaambia hivi, mwanadamu ana stage 4, hatua 4 anazopitia. Hatua ya kwanza ni miaka 0 mpaka 13, siku hizi 14. Ni miaka ya sijui kitu nahitaji kujua. Ndio maana wanawapeleka primary wakajifunze, wakaulize ulize, kwa sababu ni sijui kitu nahitaji kujua. 15 mpaka 45 ni miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada. Ndio maana vijana wote ambao mko hapo katikati ya age hiyo 15 mpaka 45, si wote karibia mko hapo. Ndio maana kuongoza vijana nyie ni kazi sana, kwa sababu kila mtu ni mjuaji. Hata hivi nahubiri hapa nasema, lakini si angefundisha somo hili, lakini pale angefanya hivi, lakini we tulia. Tulia nikushushie nyundo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni cha ujuaji. Ndio maana kama kuna kwaya ya kanisa hapa praise, kufundisha hawa vijana ni kazi, kwa sababu kila mtu ni mwalimu, kila mtu anajua. Mwalimu akisema haya tupige step hivi, wanamwambia tukipiga hivyo tumalizie na hii. Yaani wanataka na wao wa contribute ka kwao. Akisema tuseme Yesu akirudi, akirudi, mwingine anasema mwalimu hapo tuongeze atatukuta. Ni kipindi ambacho kuongoza vijana ni headache. Kuongoza vijana ni shida. Unawaambia tuonane mazoezi saa 11, anakuja saa 1. Unamuuliza mbona tuisema, anasema we shukuru nimekuja. Unashangaa kuchelewa, sio shukuru nimekuja. Yaani ni kipindi cha watu hatari. Amen. Ndio kipindi ambacho ukiwa na vijana wengi kanisani, pastor, usitegemee sadaka nyingi. Hawa jamaa hawa watoagi wanaweza kuchange 1000 akapata 50 50 50 50 50 kwa kila ikifika Jumapili 50, alafu anakuja kuitoa kwa mbwembwe mbele. Una ngumi kubwa kama Tyson, utafikiri ameweka kitu. 50 50 50. Alafu hawa hawa ndio wa kwanza kuhoji mapato na matumizi, ndio wa kwanza kusema pastor anakula hela, anakula hela. Mlitaka lemawe. Yaani kutoa hatoi, lakini wanaotoa anazihoji. Kipindi cha 14, 15 mpaka 45, miaka anajua kila kitu sihitaji. Ndio maana hata wakiwa kwenye Tanzania tunasema vijiwe, yani mahali wanakaa vijana, hakuna anasikiza mwenzake. Ukianzisha habari za Raila utafikiri yeye ndio babake mkubwa. Raila, Raila. Ukianzisha habari za Ruto utafikiri yeye ndio kabisa amekulia nyumbani kwa Ruto. Ukianzisha habari za Obama utafikiri yeye ndio mjomba wake kabisa. Ukianzisha habari za Manchester utafikiri yeye ndio kocha wa Manchester. Ukianzisha habari za Arsenal utafikiri yeye ndio anacheza forward. Yani anajua kila kitu. Lakini kuanzia 46 mpaka 59 Ni miaka ya majuto. Kila wakati anajaribu kukumbushia, ninge walinipeleka shule sikuzingatia, wangenipeleka sasa ninge, yani wakati naoa sikutulia nikabeba huyu, yani ningerudi sasa niwe sijaoa niko single, ningetulia, ningefunga na kuomba, ninge. Lakini haikusaidii. Ndio kipindi ambacho mtu kama anafanya kazi serikalini wanakuwa wezi, kwa sababu anakumbuka ujana alivyoutumia vibaya, alafu umri umeenda, anatakiwa jenge, asomeshe, afanye maendeleo, muda umepita. Kwa ndio maana wakisema tumekupa pesa ukachimbe kisima, anajichimba yeye, anakuwa kisima. Wakisema hizi pesa za yatima, anakuwa yatima yeye. Wakisema sio akajenge shule, anajenga nyumbani kwake, kwa sababu umri umeenda, miaka ya ninge. Lakini kuanzia 60 na kuendelea, miaka ya majuto, ya miaka ya waliokata tamaa. Yaani majuto ni hiyo 46 mpaka 59. 60 ni miaka waliokata tamaa, wanazungumza kifo tu. Utasikia mimi nikifa mnizike huku, nikifa msigombane, nikifa. Ndio miaka ambayo tunasema usipeleke watoto wako kwa hawa akina nikifa. Watajazwa watoto vichwani kifo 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 kifo. Hata wakirudi nyumbani utasikia baba alisema kifa, kifo, kifo tu. Kwa hiyo nyie tunawaandaa ili mkifika kwenye ile ninge uwe mambo yako yako sawa. Hawa wazee mnaowaona leo maisha yamepigika, wanaomba buku, wanaomba 100, wanaomba 50, wanaomba nini, na wao walikuwa vijana kama nyie. Waliona, unajua ukiwa kijana sijui akili zinakuwaje, unakuwa kama vile hautazeka, utakuwa hivi maisha yako yote. Ndio maana kuta kabinti umri unaenda, we ole, bado na Google, bado na search. Umri unakusearch wewe na wewe una search. Utafika wakati ambao utafika miaka 40 utashindwa hata kukataa. Maombi yatabadilika. Hautasema Mungu nipe mume wa maana. Maana sasa hivi nasema nataka mume kutoka kwako, mume kutoka kwa Bwana. Subiri, utafika miaka ambapo utamuomba Mungu kwamba nipe yeyote anayepumua, maadamu na uhai anatembea, nipe. Kwa hiyo maadili, leo nilitaka tuzungumze tu kipengele hicho, maadili. Utunze maadili kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yako na kwa ajili ya future ya watoto wako, future ya mume wako, future ya mke wako. Rinda, kaa kwenye maadili, kwa sababu Biblia imesema tumemshinda yule nani? Yule mwovu, na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Kesho nitamalizia yale mawili, lakini hata kama sitamaliza nitamalizia kwenye moja, itakuwa sio mbaya, kwa sababu kesho nataka nizungumze kidogo ugonjwa unaowasumbua vijana unaitwa mahusiano. Kama mahusiano ingekuwa ugonjwa kama unaoshika mwili, muulize jirani yako, ungelazwa ICU au ungekuwa wapi? Yaani hapo ukiangalia vichwa vingi hapa vimekaa viko stressed, yani viko na stress za mahusiano tu. Na twingine tutoto tudogo, lakini kanavyopambania mahusiano, katoto kadogo kabisa, na kenyewe kanasema heri kufa, heri kufa, jinga kabisa wewe. Yaani ufe kwa sababu ya jitu zima ambalo mlikutana huko barabarani, sijui hotelini, akakununulia chips kuku, ndo nasema yani mimi ameniacha, ameondoka na moyo wangu. Na Biblia imeshasema wazi, usevu moyo wako kwa Bwana. Inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote. Sasa huo moyo uliompelekea huyu crocodile msimame tu. Amen. Kwa kesho tutachambua mahusiano yanavyofanya watu wamechanganyikiwa kabisa. Watu wanazeka kabla ya wakati. Wengine mmecheleweshana.
Uchumbu na miaka 3, unataka mwenzio aote mapembe awafanyeje? Tutazungumza na wale vijana ambao wamekuwa hawaoi, na wenyewe lazima pasta waitwe ofisini wajieleze. Hawa ndio makorokodailo. Kwa nini haoi? Mnataka hawa mabinti kwa nature ya Kiafrika hawa hawawezi kutongoza, hawezi kutafuta mwanaume. Wao wanatafuta kisaikolojia, kifalsafa, kinini. Anaongea kwa lugha ambayo symbolic language, yani ambayo ni lugha ya saini. Unajua tu kabisa huyu.